Sawa, wakati tunazungumza wachezaji wanne wa kikosi cha USM Alger kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Algeria. Tuangalie kwa upande wa Yanga, kuna wachezaji pia ambao nao si haba wanaitwa pia.
Yes.
Mara kadhaa wamekuwa wakiitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ukianzia katika backline yao, kuna mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, no doubt amekuwa akiitwa katika kikosi cha timu ya taifa.
Yeah.
Ibra Bacca naye amekuwa akiitwa. Kibwana Shomari sofa pamoja na Dickson Job wamekuwa wakiitwa.
Dickson Job.
Eneo la katikati kwa mara kadhaa Mudathir pamoja na
Mudathir. Sure Boy.
Sure ball.
Sure Boy amekuwa na ingia na kutoka, ingia na kutoka, wamekuwa wakiitwa.
Natoka.
Lakini kuitwa kwa wachezaji wa Yanga katika kikosi cha timu ya taifa kumeonekana kama hakuna mashiko kama ambavyo wachezaji wa USM Alger wao wanaitwa katika kikosi chao. Kwa nini Kaisi wachezaji wa Kitanzania hawa ambao wanaitwa katika timu ya taifa wao wamekuwa hawana mashiko tofauti na wale wa Algeria? Ni kwamba timu yetu ya taifa haijawa na performance bora ambayo kusema mtu akiitwa timu ya taifa Tanzania basi ujue yes, it is a good man.
Kwanza inatokana na kwamba timu yetu ya taifa haina ushindani. Unajua nchi kama Algeria mpaka unapata nafasi ya kuitwa, maana yake kuna kitu kikubwa, kwa sababu ina wachezaji wengi hapa Afrika pamoja na barani Ulaya kwa ujumla. Lakini ukiangalia Tanzania leo kwa mfano, unasema unamwacha Dickson Job, niambie unamchukua mchezaji wa timu gani hapa? Anacheza Kagera Sugar, Mtibwa, mchezaji gani ambaye anamzidi yeye uwezo?
Kwani Kaisi hakuna mchezaji ambaye anaweza kukomp na Dickson Job kutoka vilabu vingine kwa hapa Tanzania?
Kwa hiyo inakuwa hakuna kwa hapa Tanzania. Bado, yani mchezaji ambaye anacheza Simba na Yanga top level kama Simba na Yanga, alafu unamwacha unaenda kwa mchezaji wa Kagera Sugar, hiyo haiwezekani.
Kuna mtu anaitwa Abdulmajid Yahaya Mangalo, unamfahamu?
Lakini anacheza Singida Big Star nampata.
Vipi kiwango chake? Kweli hawezi kucheza pale kwa nafasi ya Dickson Job katika kikosi cha timu ya taifa?
No, kama anakosekana Dickson Job anaweza kucheza, lakini ukiniambia Dickson Job akiwa fit na yeye awe fit, huwezi kumweka.
Kwamba huyu ataenda pale, huyu ataenda kulia, huyu ataenda kwenye nyeupe na nyekundu, huyu ataenda kwenye kijani na njano, au ataenda kwenye bluu na nyeupe, huyu ataenda Chamazi bana. Yupo, aondoki, aondoki.
Bado yupo sana. Nani huyo mzee wangu?
Nani?
Kwani pale Singida unafikiri ni nani ambaye wewe unaweza kusema yupo bado Singida?
Kagere au? Ah, Kagere.
Kasikowawa.
Brazil, yeye ni Brazil.
Brazil.
Yeah. Kafanya makubwa kweli kweli. Yupo bado.
Ah.
Msikilizaji wa D Sports, tukutoe wasiwasi, haendi popote, yupo. Taarifa rasmi kutoka Singida Big Stars wanasema yupo mwamba na anawania tuzo ya mchezaji bora na kiungo bora msimu huu.
Yeah.
Ah, kumbe Maestro Bruno.
Bruno Barroso. Singida wamesema hata yupo.
Bwana.
Yupo bwana. Sije mkatulegeze mapema. Tunasema hivi, Kaisi haondoki D Sports, yupo. Kama nyinyi mnamtaka, sisi tumemuongezea mkataba. James pia naye yupo. Aondoki.
Sawa, unachoongea unajua viongozi wa hizi timu mara nyingi huwaga wanatoa clarification ya kwamba mchezaji fulani haondoki wala hauzwi. Yeah, of course kwa matakwa ya au kulinda maslahi ya taasisi, of course kiongozi kama kiongozi lazima afanye hivyo. Mfano mzuri Simba mwaka 2021 wakati Louis Miquissone anaondoka anaenda Al Ahly, lakini pia Chama kuondoka kwenda Berkane, viongozi walikuwa wanakuja kabisa juu kwenye media kwamba hawa wachezaji is not for sale.
Clatous Chota Chama anaondoka kwenda RS Berkane.
Sawa, hawauzwi, bado wapo sana.
Bado wapo.
So kwa issue pia ya nani ya nani ya Bruno kusema kwamba haondoki, of course ni kauli ya kishujaa.
Bruno.
Hata jana pia makamu rais wa Young Africans nani huyu hapa, Arafat, yeah, of course amesema kwamba Mayele haondoki.
Arafat Haji.
Lakini swali ni je, haondoki kwamba unamzuia tu haondoki au